Ndugu wana grupu, mjadala wa masuala ya waajiriwa ambao sio Yanga, mjadala huo tumeufunga. Tunaufunga kwa sababu umefika kwa wahusika na hatua wamechukua. Na muda si mrefu nilikuwa naongea na mwenyekiti Mangungu ambaye tumemchagua na kwenye grupu yumo, maoni toka jana kayaona na hatua shachukua toka jana, na kesha pewa taarifa na ashaondoka, hayupo kambini huyo dokta, kwa kushirikiana CEO wetu na mwenyekiti Mangungu, na bado wamekubaliana watafanya uhakiki wa waajiriwa wote juu ya uzalendo wao kwa klabu yetu kiitikadi, kimaadili, uaminifu na kadhalika. Kwa hiyo ameniomba nikutakeni tuwaamini kwenye mapungufu ya kibinadamu wanayafanyia kazi, na hii klabu ni ya wanachama. Kila mwanachama ana wajibu wa kukumbusha, kusema, kuonesha mtu ambaye anaweza kaidhuru klabu, kwa sababu alokamilika ni Mungu, na wao wanafanya uhakiki kwa wafanyakazi wote. Hilo mwenyekiti Mangungu kanituma nikuambieni. Kwa hiyo watafanya uhakiki kwa nia njema, lakini kama kuna mtu ana taarifa za mtu yoyote katika walioajiriwa kuwa sio mwenzetu, kwa ushahidi, sio kwa hisia, fitina na chuki, wapo tayari kupokea na kufanya kazi kama walivyolifanyia kazi hilo ambalo limeibuliwa na wanachama na mashabiki. Kwa hiyo katutaka tuangalie mechi yetu tarehe 16, umoja wetu na mshikamano katika kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri kwa kulinda maadui wa nje wasiingie ndani na watu wa ndani, kwa maana ya familia wana Simba, tujipange kwa ajili ya kuangalia yale yote ambayo huwa yanapelekea kupoteza mchezo yasijitokeze tena, tujitoe kwa ajili ya klabu yetu. Kwa hiyo ameniomba mjadala tuufunge, tuwaamini wanayafanyia kazi. Kwa hiyo na mimi nikuombeni tuufunge sasa huu mjadala, kwa sababu tumejadili sana, tumeongea sana, kama walivyoongea hao wanaoimba katika huo mziki. Kuna waimbaji tofauti tofauti, kila mmoja kaimba kwa nafasi yake, kama sisi tulivyoweza kuchangia kwa nafasi zetu, kila mtu kwa namna yake. Ujumbe umefika, kazi inafanyika. Hii ni kuonesha kuwa klabu wanachama tuko macho, na ndio wenye klabu na ndio wenye wajibu wa kuwasaidia viongozi, na wao wako tayari kupokea maoni, kupokea ushauri wenye tija, busara, hekima, staha. Milango iko wazi. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kushauri, lakini tuangalie focus yetu kwenye mechi ya tarehe 16, lakini tuendelee kuhamasisha wanasimba wenzetu. Kuna uzinduzi wa jezi za kisasa, jezi bora, jezi za maana. Tuandae kuweka kibubu kwa ajili ya kwenda kuvaa na kumuunga mkono mwekezaji kwenye eneo la vifaa vya timu yetu, kwa maana ya jezi na kadhalika na kadhalika. Na tarehe ya uzinduzi na mahala na ukumbi na utaratibu ushapangwa. Kwa hiyo tufocus huko sasa, na tufocus kwenye masuala mengineyo yaliyokuwa mbele yetu, ikiwepo uzinduzi wa jezi, Simba Day pamoja na ngao ya jamii kwenda kumkanda mtani wetu, na tuseme uteja basi. Kwa hiyo hayo kaniagiza mwenyekiti Mangungu ni kufikishieni wana grupu, yeye yumo, kanituma mimi kama chief admin nikufikishieni niseme. Angeweza kusema yeye mwenyewe, lakini amenituma nimsemee na nimesema hayo. Kwa hiyo hayo niliyosema yanakwenda sambamba na kufunga mjadala. Kwa tufunge mjadala, tuendelee kupekua. Kama mtu ana ushahidi wa yoyote awasilishe, tutawasilisha na tutaweza tukasema tena yule aliyobainika kwa nini alikuwepo, tutasema baada ya kumpata mwingine, lakini kwa sasa tulimpata kishaondolewa. Kwa hiyo kinachoendelea ni kufanya uhakiki kwa wafanyakazi wengine wote, kwa sababu unaweza ukakosea mmoja ikawa ni ishara ya kukwambia ulikosea na mwingine yupo. Kwa hiyo kazi tuwaachie wao, tuwaamini wanaifanya. Simba nguvu moja. Sasa tuelekeze nguvu zetu za hamasa, umoja, mshikamano katika uzinduzi wa jezi kuelekea ngao ya jamii dhidi ya mtani wetu ambaye ni adui yetu, ambaye kwetu sisi hatumpendi, ni bora ya shetani kuliko utopolo.
Kwa hiyo tuone tunamkabili vipi, kwa nguvu gani, tukiwa wamoja na tukiwa ni ya mshikamano wa kauli ya Simba nguvu moja.
Yaani ndugu yangu, ndio maana Simba tumepoteza mwelekeo tokea Manara alipoanza kuvurugana na CEO. Tulipoteza mwelekeo kwa sababu ya kuwaajiri mamluki ambao hatuwajui. Wale walivyoanza kupata maslahi upande wa pili, walivyoanza tu kufuatwa upande wa pili kutafuta kwa njia ya kuwapa kipato na kusaliti klabu, ndio klabu ilipoanza kupotea. Kwa hiyo mimi naungana kabisa na wenzangu wanavyozungumzia hilo swala kwamba hatutakiwi wala haturuhusiwi kuajiri mtu ambaye anatokea upande wa pili. Yaani at least hata ukamwajiri mtu anatoka Azam, anaweza asikusaliti kwa sababu anaweza kawa na mapenzi, ni yuko Azam lakini ana mapenzi ya Simba. Lakini mtu anayetoka Yanga hawezi kukuvumilia bwana, nisikudanganye. Hawezi kukuvumilia, yani afungwe, timu yake ifungwe kisa wewe unampa hela. Si anaficha tu makucha kama ilivyokuwa anafanya Manara, anajificha. Mwisho wa siku katusaliti, kaenda kutoa siri zetu zote, kawamwagia Yanga, na Yanga ndo akapata mpenyo hapo hapo wa sisi kufanya nini? Kutuumiza. Na vile vile Manara, huyo Manara aliitoa scout yetu, ile scout aliipeleka moja kwa moja kwenye scout fence ya Yanga. Kwa hiyo wanatumia scout yetu sisi kupata wachezaji. Tukinusa kanusa, kwa sababu ana mtu ambaye anampa taarifa. Leo Simba walikuwa wanaongea na mtu fulani kwa lengo la kutaka kumsaidia. Ni mchezaji mzuri waini kwa dau hili. Kama nyinyi mlitaka kumchukua kwa milioni 400, naambia pelekeni 450. Sasa mchezaji yeye ni mfanyabiashara, anapoona dau limezidi anaondoka. Na tumekosa wachezaji wengi sana kwa mtindo huo, lakini chanzo ni Manara kama hujui. Kwa hiyo haturuhusiwi kwenye sekta yoyote, iwe dokta, iwe chakula, iwe nini, at least kocha anakuaga siku zote hana timu, labda ni wachache sana, unaona. Lakini watu wa sekta muhimu hizo, kwa mfano meneja, sijui chakula, mpishi tuseme, mara sijui dokta, yani hao ni watu wabaya sana hawa, wanatuma hata kuwawekea madawa wachezaji wetu wacheze chini ya kiwango, mkajua wamepotea, kumbe tunawapoteza wenyewe kwa kuajiri watu ambao ni mamluki. Kwa hiyo ishu ya kumtoa yule dokta kwenye klabu ya Simba, viongozi wamefanya kitu cha maana sana. Ina maana hapo wamepokea maoni ya washabiki na wamesikiliza na wameanza kujua madhara. Kwa hiyo wale wachezaji mimi bado nashauri, kwa sababu walikuwa chini ya uangalizi wa dokta yule jamaa, bado waendelee kuchekiwa kwa upya, amewadhoofisha sehemu gani kwenye masuala ya tiba. Kwa hiyo ukubwa na uhalisia, tunatakiwa tusimame wenye ukweli kwa kulinda klabu yetu, kulinda wachezaji wetu na kuilinda nembo ya klabu yetu, kwa sababu nembo yetu ndio inayoitangaza Tanzania kwa ubora na East Africa and Central. Simba ndio iko juu, hamna timu. Yaani hiyo no doubt. Hakuna timu inaizidi. Sasa tukipotea tutapotea kweli kweli. Na wenzetu mpango wao tupotee. Sasa sisi tusikubali, kwa sababu timu tunaipenda, tusimame. Yaani tusimame imara, yaani tusimame imara sana. Yaani mimi kitendo cha viongozi kumnasua jamaa nimefurahi sana. Na bado wapo pale, bado tuendelee. Nishai kupata taarifa za baadhi ya watu wanaolalamikia hadi akina Mangungu, akina Try Again. Pamoja na kuwa hatuna uhakika, lakini tuendelee kufuatilia. Siri zitaanza kuvujia wapi? Baada ya kutoka huyu bado siri zikiendelea kuvuja, tuendelee kuwa na tathmini ya sisi kama washabiki, wakereketwa, wapenda timu, wafia timu, yani lialia. Tusiwasikilize sana viongozi wamekuja kutafuta, na sisi ndio tunayowapatia, kwa sababu bila sisi kununua jezi, bila sisi kuingia uwanjani, bila sisi kulipia kadi za wanachama, wale hawatalipa mishahara, pamoja na kuwa tunawadhamini. Unaona? Watalipa lakini kwa uchache. Kubwa kinachoangaliwa ni wachezaji na maendeleo ya timu ndani na nje. Kwa hiyo yani wako sahihi sana wanachama na viongozi kufanya hicho kitendo. Mimi nimekifurahia kwa ujumla. Ishu ya Manara ndio iliyotupoteza sisi. Bila Manara sisi sasa tungekuwa Back to back, hata sasa tungekuwa tumechukua ubingwa mara ya 8, sikutanii, kwa sababu tungekuwa tuna wachezaji bora sana, akina Aziz Ki, akina Pacome au akina Nzengeli hawa. Umeona? Walikuwa wa kwetu hao, kwa mtu asiyeelewa, wakina huyu Aucho walikuwa wa kwetu hao. Kwa hiyo tusimame kwenye ukweli, tusijibeze, tusimame kwenye ukweli. Tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua wachezaji bora kulingana na scout. Scout alifanya kazi vizuri, lakini alizimishwa na mtu mwenye ushawishi kwenye klabu zote mbili, Simba na Yanga. Kwa hiyo yeye akawa na ushawishi zaidi upande wa pili ambao anaupenda. Kwa hiyo kwenye ukweli tuseme tu,